Diaspora ya kwetu ya Watanzania waliokuwa Japan, mi personal siijui.
Mm. Oh, jambo, konnichiwa. Maganda hapo ni mwadera wa mana wa baba. Ah, lugha yako ni lugha gani vile?
Mimi Kiswahili tu kinatwende mbele.
Ah, okay.
Ah,
Alright, leo niko na ndugu yangu hapa anaitwa Hassan au vipi?
mm, ndio.
Hassan ambaye ni mtu ambaye ameishi Japan kwa muda mrefu. Mimi binafsi najifunza mambo mengi kutoka kwa Hassan.
Mm,
Kwa leo tutakuwepo na maongezi kidogo, sio mengi.
mm,
Tutakuwa na maongezi muda mwingine zaidi, lakini tutaongea tunachoweza kuongea kidogo leo, au vipi ndugu yangu?
mm, mm. Ndio. Sawa sawa. Nafurahi tutaongea wakati kwa wakati. Leo ni mwanzo, tutakuwa tunaendelea kubadilishana mawazo katika vitu tofauti tofauti kwa siku zijazo, lakini leo tuanze kwa yale machache ambayo utapenda kuyajua.
Ndio, machache. Asante.
Haya, karibu.
Haya, naitwa Masunga John.
Aha,
Angalia halafu usubscribe na kushare, au vipi ndugu yangu?
asante sana kabisa, asante sana, karibu sana.
Asante sana Bwana Hassan.
Mm,
Mi nakwambia kati ya Watanzania ambao nawafahamu Japan, wewe ni namba moja.
mm, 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 ndio.
Cha kwanza ambacho naweza nikasema wewe nakufahamu ni dereva mzuri.
Mm, mm, ni kweli. Mm,
Hicho naamini kwamba Mtanzania yoyote ambaye anajua Watanzania wamekaa muda mrefu hapa atasema kwamba Bwana Hassan ni dereva mzuri.
mm, mm, ndio.
Na mimi bwana napenda kuendesha gari, lakini nikiendesha na mtu mwingine huwa nakuwa na wasiwasi kidogo.
Mm, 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 ni kweli. Mm. Ni kawaida ya dereva yoyote akiendeshwa na mtu ambaye anaona mwelekeo wake, tunakoenda sijui kutakuwaje, unakosa amani.
Mm. Mm. Ndio, lakini nikiendeshwa na Bwana Hassan naweza hata nikalala.
Mm. Ah, ah. Eh,
Kitu ambacho sio kitu cha kawaida, unaona eh?
cha kawaida ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ah, kwa kati ya watu ambao mimi bwana wakubali.
Ni comfortability ya mwanzo wa safari, kwa sababu unajua unapoanza kuendesha gari, cha kwanza tunaweza kusema umuhimu wa kumweka yule mtu uliyekuwa naye, kumtoa hali ya uoga, kwa sababu gari ni chombo cha moto.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Unaona, kinapokuwa chombo cha moto, mwanzo wake unapoanza mwanzo wa kukitumia kile chombo, ndio maana kila kitu kina instruction zake, ina manual book kwamba hiki unapotaka kukifanya unataka uanze ABCD.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hata unapokuwa dereva, unapoingia mwanzo wa kuanza kuendesha gari vile vile, ina maana kuna umuhimu wa kujua yule uliyekuwa naye atajisikia vipi mimi nitakapoanza kuendesha, unaona, na hasa ikiwa safari ndefu, unaona, kwa sababu inapokuwa safari ndefu hata mi naweza kufikia nikachoka, lakini nikiona umepumzika vya kutosha, si nitakwambia bwana, bwana, hapa kidogo na mimi nimefikia ukingoni, na wewe fanya msaada wako, unaona bwana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Halafu sasa hiyo ni kwenye kuendesha gari.
Mm, mm,
Kitu kingine ambacho mimi
mm,
naweza nikasema hapa lazima Bwana Hassan awepo hapa ni Kijapani chako.
mm, mm. Eh,
Una Kijapani ambacho ni kizuri, kiko very straight, alafu ni kama Mjapani unaongea naye. Inakuwaje ndugu yangu hapo? Siri yako ni nini hapo?
Hicho hakina siri. Siri ya Kijapani, naweza nikasema nilifanya kazi na Wajapani kutokea nyumbani Tanzania, cha kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Cha pili, nilipofika nchi hii, si mimi nilinichukua muda kukaa kwenye haya mageto yetu ya Watanzania.
Mm.
Nilifika nilikaa na Wajapani na Wajapani niliokaa nao mimi walikuwa Kiingereza hawajui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza walinifanya kama vile kunisukuma mimi lazima nijue lugha.
Mm.
Kwa hiyo nilitumia personal effort Kuanza kutafuta vitabu ambavyo watu wengi waliokaa nchi wanaongea Kijapani, ukiwauliza ulishawahi kusoma, kuna kitu kinaitwa Nihongo Kiso.
Mm.
Unaona, wengi hawajapitia, ni hivi hivi cha kuokota okota na nini, unaona.
Mm.
Sasa mle mi ziko zile wanasema basic za lugha nilikuwa nazipiki mle naangalia.
Mm. Mm.
Hicho cha kwanza. Cha pili, lugha hii ya Kijapani vile vile ina involve kwenye daily movement zako, unaona, eh?
Mm.
Kwa sababu lugha yako maneno ambayo Japani yanatumika kila siku. Kwa hiyo unapoyasikia ukayakumbuka ukayatia kichwani, yanakuwa ni daily language ambazo zipo unazitumia.
Mm. Ya, unatumia, unazitumia.
Ehe. Then pale unaamua sasa ufanye additional za kwako, unaona, na we mwenyewe unaamua unafanya additional.
Mm.
Baada ya additional unajaribu kuangalia lugha yao vile inavyoandikwa, inavyofanywa nini.
Mm.
Kwa hiyo na mle vile vile unakuwa unapata
Mm.
kuweza kuendeleza lugha. Lugha ina siri, kitu chochote unachotaka ukishakipenda kinakuwa rahisi kukijua au kukifanya.
Mm.
Sasa kama mimi Kijapani nilikuwa nakipenda tangu nilipokuja.
Lakini kwa wewe, mimi ninachoona kwamba una communication ability kubwa sana, kwa sababu kujua lugha na kuwa na communication ability pamoja, hivyo ni vitu viwili tofauti.
Mm. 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 Ni kweli.
Wewe nadhani una communication ability kubwa kwa sababu unaweza ukaongea na mtu yeyote wa rika lolote, wa namna yoyote, na akakuelewa, halafu yani communication ikawa very smooth.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm. Hilo unalosema ni kweli. Communication ability yangu naweza nikasema ni kweli ni nzuri, iko juu, na ndo maana sehemu nyingi inapotokea swala linahusiana mawasiliano kati ya mtu na mtu,
Mm. Mm.
ziko sehemu zinahitajika, lazima ufike bwana, hapa tunampata kidogo, kutakuwa na ugumu wa mawasiliano. Ni kweli.
Mm. Mm.
Hilo lipo.
Yeah. Na mimi ninachosema, nasema hivi kwa sababu gani?
Mm, mm,
Mimi naweza nikawa ni shahidi namba moja. Wewe umeshafika kwenye kusolve matatizo ya watu wengi.
mm, mm,
Kwa sababu gani? Hawana ile communication ability kubwa, yaani wanapata ile "Da, hapa bwana inabidi tumuite mtu fulani ambaye anaweza kucommunicate vizuri Kijapani kizuri likaisha."
mm, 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 mm. Na ili swala likaisha. Mm, mm, mm,
Lakini pamoja na hayo, communication ability dake janakute, vile vile unajua mambo mengi.
mm, mm,
Mi nadhani kwa kukuangalia mimi naona kwamba yani una ile kitu kinaitwa kuangalia mambo mengi sana ili upate information za aina mbalimbali.
mm, mm. Sasa hilo unajua John, kama hilo la mimi kupenda information na kila kitu na kujua vitu vingi, ili mimi nafikiri cha kwanza nimelilisi labda kwa marehemu babu yangu ambaye naweza nikasema amekaa na mimi katika sehemu kubwa ya utoto wangu na mpaka masomo yangu
Mm, mm,
na vitu vingi vinavyohusiana na maisha.
mm,
Yule mzee alikuwa anapenda sana kufuatilia habari kwa sababu miaka ya zamani Tanzania watu wengi walikuwa hawana tabia ya kusikiliza redio za nje, unaona eh?
mm, mm, mm,
Lakini mi nakumbuka marehemu babu yangu alikuwa anaamka saa 11 anasikiliza BBC kwa sababu anataka kujua dunia iko wapi, dunia inaendaje, dunia inafanya nini leo, dunia inafanya nini kesho.
mm, mm,
Sasa na ile nafikiri hata mimi imeniaddict kwa sababu nafikiri mi huwa hakuna siku naweza kupita bila kujua dunia leo ikoje, dunia leo inasemaje, na duniani leo kumetokea nini, na dunia sasa hivi iko kwenye mahitaji ya nini.
mm, mm. Yani ni
Sasa katika kujua vile vyote ndo pale unapojua kwamba unahitaji kupata information kwamba bwana, kumbe kuna hiki, kuna hiki, hiki kinatakiwa kipatikane kutoka Afrika, kuna hiki, hiki kinatakiwa kipatikane kutoka Japan.
ndio. Mm, mm,
Zile zote ni information ambazo anyway, kwa sasa hivi naweza kusema watu wamekuwa dhaifu, wanatumia sana mtandao.
mm,
Lakini sasa kwa wakati ule si ilikuwa lazima ujue ni kampuni gani inafanya kitu ile, unakwenda unaifesi ile kampuni, unawauliza, eh bwana, hivi kuna ABCD ili inafanyaje?
mm, mm.
Kwa hiyo wale baadaye wanakushusha matawi na matawi na matawi, kwa unazidi kwenda chini, unakwenda chini, unakwenda mpaka unajua source yake kumbe ni hapo.
Ndio,
Unaona? Eh? Kwa hiyo nafikiri umuhimu wa kupenda kujua habari vile vile unakufanya ujue vitu vingi.
ndio.
That's all.
Hakuna kingine zaidi ya hicho.
I see.
Unaona, sio kwamba kuna manual book ukisoma itakupa hizo information, hakuna. Ni we mwenyewe, ni we mwenyewe tu kuwa interested ndo unaweza kuvijua vitu vyote hivyo, unaona, vikakusaidia katika kupata taarifa za kitu chochote ambacho unaona nitakihitaji kwa wakati fulani.
Ni wewe mwenyewe. Mimi vile vile kidogo huwa ni mdodosaji wa mambo fulani.
Mm, mm,
Diaspora. Diaspora yetu ya Japani bwana, kidogo kuna kutokupewa kwa kipaumbele.
mm, mm,
Sijui ni kwa sababu hatuko kwenye nchi ambayo inaongea Kiingereza muda wote, au kuna kitu ambacho sisi tunatakiwa tukifanye. Unadhani diaspora ya Japan
mm,
kuna kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye ili at least tuwe labda na mchango mkubwa kwa nchi yetu Tanzania, au tujulikane zaidi? Kwa sababu nikiangalia kuna mambo fulani fulani ambao naona kwamba diaspora yetu bado haijawa ile, yani ukiangalia katika top 5 bado hatujaingia, japokuwa tuko kwenye nchi ambayo ni kubwa na ina uchumi mkubwa.
mm, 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 mm. Kwa diaspora ya kwetu ya Watanzania waliokuwa Japan, mi personal siijui. Niko hapa siijui kwa sababu diaspora inapoanzishwa inahitaji watu wa sekta nyingi, lakini unakuta diaspora zinazoendeshwa kwa nchi kama ya Japani sasa hivi inafanya inagawa daraja, kwa sababu ukichukulia diaspora ya Japani sasa hivi nafikiri iko chini ya sana ya mambo ya wanafunzi wanaokuja kwenye mambo ya vyuo vikuu na nini, unaona wako in a short time.
Aha, kwa hiyo unakuta watu
Lakini diaspora ukiifuatilia kama ya wenzetu Marekani, Europe, ina involve vile vile watu ambao wanaishi pale, kwa sababu diaspora wanaposema wanataka kupeleka kitu fulani nyumbani, sio kitu kinafanyika siku tatu nne, kinawezekana, kinahitaji muda.
That's right. Ndio, ndio.
Sasa kinapokuwa kinahitaji muda, wale watu ambao tayari wako pale wana nafasi yao kubwa sana kutoa msukumo kwenye kitu ambacho mmeshakusudia kukifanya katika ile miradi.
Ndio.
Una, lakini hapa imekuwa ni kitu ambacho kina idadi ya watu fulani ambayo wanaendesha ile diaspora. Unaona, na hawa watu sijui wametumia system gani katika kujichagua na kujiweka kule wakafanya mambo. Kwa mi personally ukiniuliza diaspora ya Japan iko wapi, kiongozi wake nani, inafanya nini, vyote sivijui, bila ya kuwa nina zaidi ya miaka ambayo wewe unaifahamu.
Sasa unajua ukisema diaspora kwa definition ni kwamba ni watu wanaoishi nje ya nchi yao kwenye sehemu fulani.
Mm, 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 ndio. Mm, mm,
Kwa ulichokisema hapo kwamba yani diaspora ya Japani inaonekana kama ni wanafunzi tu, yani watu ambao wanaishi hapa au wameishi hapa, sio watu ambao wanakuwa valued sana kwenye hiyo diaspora.
mm, mm, ndio. Mm,
Mi nadhani hapo kunatakiwa kufanyiwe reforms fulani.
mm, mm,
Kuna haja ya kuvalue watu ambao wanaishi, kwa sababu watu wanaoishi ni watu ambao wanaielewa nchi.
ndio. Mm,
Kama ni Japani wanaielewa nchi, lakini mwanafunzi anapokuja anasoma miaka miwili mitatu na kuondoka, anakuja mwingine, huwezi ukasema kwamba wanaweza kuwa na very very strong diaspora.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo ulichokisema hapo, mimi nakubaliana nawe kabisa 100%.
mm. Ndio, ndivyo kilivyo na mabadiliko kinahitaji, lakini sasa mabadiliko inatakiwa tujue ni kina nani ambao wamepewa mamlaka ya kuendesha hizo.
Sorry ass DJ.